Ambao Diamond Platnumz amemtungia Haji Manara baada ya ile sakata ambayo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii ya kwamba ameachana na mke wake Rushaynah. Unafahamu ya kwamba ni moja kati ya sakata kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lina trend sana kila sehemu. Sasa kupitia Insta story, Diamond Platnumz inaonekana ya kwamba aliamua kuingia studio na kutengeneza kipande cha teaser, ametizi kupitia Insta story cha kuonesha kwamba anamwambia Haji Sunday Manara yatapita, yana mwisho, yana mwisho, kwani kila kitu kitakuwa sawa. Sasa wimbo huo baada ya kutunga na kuweka kupitia Insta story, kuna maneno ambayo aliambatanisha pale. Alimposti Haji Sunday Manara akapatanisha maneno ambayo yanasomeka kwamba ushadadi na tafrija za baadhi ya watu juu ya mtihani huu wa ndoa ya Bugatti unaonesha ni kiasi gani walivyokuwa na wivu na husda na ndoa zake. Utazani labda wao walizuiwa kuoa ama kuolewa vile. My brother Haji Sunday Manara, hili nalo litapita kama mengine yalivyokwendaga, na kwa navyokujua hata pressure huna, maana sana sana limetuongezea upeo, umaarufu na deals za endorsement kwa kuzungumziwa na nchi 24/7, ameandika hivyo Diamond Platnumz. Sasa hichi kipande ambacho amekitiza Diamond Platnumz kimekuwa na tetesi nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz ni rafiki mkubwa sana wa Haji Sunday Manara, ndio maana akafanya hichi. Unafahamu ya kwamba ni wiki sasa imekatika tetesi za Haji Sunday Manara kuachana na mke wake Rushaynah kuwepo mitandaoni. Leo amefanikiwa kufanya interview na Wasafi katika kipindi cha Mashamsham. Nimekuletea story yake hapa muda mchache uliopita kwa kukuambia kwamba vitu vingi ambavyo amefunguka Manara na kusema kwamba amempa talaka moja na amemwahidi mke wake mkubwa, mke mkubwa, kwamba hatofunga tena ndoa nyingine, atabaki na yeye tu, na amesema anampenda sana. Kuna mengi sana ambayo ameongea kupitia hiyo interview. Unaweza ukaingia hapo kwenye story namba 1 ambayo nimekuletea Haji Sunday Manara ya kusema kwamba mke wake Rubaina alitumwa na watu ili kumzushia hizo voice ambazo unaziona kwenye mitandao ya kijamii. Wewe maoni yako ni yapi kupitia sakata hili? Niandikie kwenye comment hapo chini. Mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumbe wa burudani, na hii ni About Bongo TV. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi ili kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
Yatapita, yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walokudharau. Kaza moyo, ivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walokudharau wote. Yatapita, yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walokudharau. Kaza moyo, ivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walokudharau wote. Yatapita, yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walokudharau. Kaza moyo, ivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walokudharau wote. Yatapita, yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walokudharau. Kaza moyo, ivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walokudharau wote.
About Bongo TV.